Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Jeshi la Polisi mkoani Singida linawashukuru wananchi wake kwa kuendelea kutoa ushirikiano na kupelekea sherehe za Krismasi na mwaka mpya wa 2024 kupita salama. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Singida ACP Stella Mutabihirwa katika ofisi za makao makuu ya jeshi hilo mjini Singida wakati akiongea na wanahabari.
Sorry. Jeshi la Polisi Mkoa wa Singida katika kuzuia na kutokomeza uhalifu tumeendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wananchi wa mkoa wa Singida ili kuweza kuzuia na kutokomeza kabisa uhalifu katika mkoa wetu wa Singida. Ushirikiano huo umesababisha kuweza kuingia mwaka 2024 kwa amani na utulivu, na tunaendelea kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Singida na tunawaomba waendelee kutoa ushirikiano ili kuweza kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Singida. Vile vile Disemba 30, 2023 katika wilaya ya Manyoni kulitokea tukio la mauaji ambapo mtu mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Yahaya Isa Masudi mwenye umri wa miaka 58 mkazi wa kijiji cha Mwamagembe aliuawa kwa kuchomwa mkuki bega la kushoto na kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na watu ambao wanasadikika kwamba ni wa jamii ya wafugaji, ambao jamii hiyo ya wafugaji walivamia pori hilo ambalo lipo katika hifadhi ya kijiji cha Mwamagembe, tarafa ya Itigi, mkoani Singida katika wilaya ya Manyoni. Katika uchunguzi ambao tumeufanya tumeweza kubaini kwamba wafugaji hao wametokea katika mkoa wa Tabora na waliingia katika kijiji hicho cha Mwamagembe wakitafuta eneo la malisho, na wafugaji hao walikuwa wana ng'ombe zaidi ya 100. Baada ya kufika katika kitalu hicho ambacho kinalindwa na walinzi waliopo chini ya kijiji cha Mwamagembe, marehemu kwa kushirikiana na wenzake ambao walikuwa ni walinzi katika eneo hilo waliweza kuwafukuza wavamizi hao, lakini walimvamia mmoja wa walinzi akiwemo Yahaya Isa Masudi na kufanikiwa kumuua. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Singida tunaendelea kuwatafuta watu ambao walifanya mauaji yao ambao ni jamii ya wafugaji kwa kushirikiana na wananchi wa eneo la Mwamagembe pamoja na wenzetu wa mkoa wa Singida ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Akizungumzia juu ya tukio la watu wawili katika kijiji cha Mtoa wilayani Iramba ambapo ndugu wawili hao wamefariki kwa kupigwa na radi, sambamba na taarifa juu ya watu kupotea katika kijiji cha Kisasida mkoani hapa, kamanda anasema.
Tulizipokea hizi taarifa kama ambavyo wewe umezipata, na sisi kama Jeshi la Polisi tumefungua jalada la uchunguzi, tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi wa Jeshi la Polisi utakapokamilika tutawapa taarifa kamili. Basi.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.